No, mambo vipi mtongo wa nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamhusu Chama. Wengi tunajua Clatous Chama ni mchezaji wa Singida Big Star, na sasa hivi habari ambazo zinatrend sana kwake, tunajua kabisa klabu ya Simba inamhitaji tena rudi nyumbani. Sasa habari ambazo zimeenda viral sana, tunajua kabisa timu ya Msimbazi imeenda kuongea na Chama na washamalizana kila kitu, na Clatous Chama amekubali kurudi tena nyumbani kujiunga na timu ya Msimbazi na familia yake Clatous Chama imefurahi sana kusikia Chama anarudi nyumbani na imemshauri mambo mengi sana Clatous Chama akirudi pale Msimbazi. Sasa inasemekana bwana Clatous Chama washaelewana kila kitu na timu ya Msimbazi. Sasa ugumu umekuja katika timu yake ya Singida Big Star. Singida bwana wameleta ukakasi fulani, wameleta ugumu mkubwa sana Chama kuondoka hapo Singida Big Star, kwa sababu Simba washafanya kila kitu kuhusiana na process za kumrudisha Chama Msimbazi, lakini issue ambayo inafanya ugumu Chama kwenda Msimbazi tena Singida Big Star peke yao ndo analeta ugumu, kwa sababu Singida Big Star walikuwa wanadaiwa na Clatous Chama deni ya sasa, hilo deni washamlipa Chama, washamalizana naye kila kitu tayari. Wamefanya hivyo kumlipa Clatous Chama mapema deni lake ili wamzuie kuondoka kwenda Simba. Unajua kabisa Singida wanamhitaji sana Chama aendelee kubaki pale Singida Big Star, kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri sana ambaye anaipambania sana timu na ameifanyia mambo makubwa sana Singida Big Star kwa muda mchache, lakini ameipambania sana. Sasa Singida wameona kabisa akiondoka Clatous Chama kutakuwa kuna pengo fulani hivyo, watateseka sana kwa sababu wachezaji wengi sana Singida wanauzwa. Kwa hiyo wameona wakimuuza na Chama itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye kiunganishi, pia anajua kuchezesha timu ya Singida Big Star. Kwa hiyo akiondoka Chama, timu ya Singida ita grey kidogo, itakuwa ina wakati mgumu sana, kwa sababu wamemwacha mtu ambaye anajua kuipambania timu. Kwa hiyo Singida ndo analeta ugumu katika usajili wa Chama kwenda Simba. Kuna ugumu mkubwa sana kwa sababu Chama mwenyewe ashakubali kila kitu, ashakubali kurudi Msimbazi na washaweka kibunda mezani, washakubaliana atalipwa shilingi ngapi pale Msimbazi. Sasa Singida ndo anatia ugumu. Kwa hiyo sijui itakuwaje, mtu wangu wa nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo, mtu wangu wa nguvu, asante sana.